Kazi ya nuru ni kuondoa giza. Kazi ya nuru ni kuondoa giza. Kazi ya usafi ni kuondoa uchafu. Kazi ya kusafisha mahali ni kuondoa uchafu. Kazi ya taa ni kuondoa giza ili uweze kuona sawa sawa. Nafikiri watu wengi hampendi giza, huwa mnapenda sana nuru. Ndio maana umeme ukikatika utasikia makelele, haijalishi watu wazima, haijalishi watoto, haijalishi nani, hadi katoto kanalia kakiona giza. Umeme umekatika tu kanaanza kulia. Watu wazima basi ushangaa kusema kulingana na umuhimu wa nuru ama umuhimu wa taa. Umeme ukija basi unakuta kabisa kila mtu amechangamka, tayari umekuja nini? Mwenye kucheka atacheka, mwenye nini. Kumbe nuru ni muhimu sana. Nuru ni muhimu sana katika dunia. Nuru ni muhimu sana katika dunia. Na nuru ya dunia ni nini? Sio taa za umeme. Nuru ya dunia ni matendo ya haki. Matendo yatakayofanya Mungu ashawishike, jicho lake lisiondoke kwetu. Huyo mtu tutamuita taa. Kwa mfano Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Vile vile alikuja kuleta hii nuru ili iwe kwetu sisi, nasi tuweze kumulika kwa watu wengine. Sasa kama watu hufurahia taa, hufurahia umeme ukiwaka. Hata kama umeme haupo vijijini, awali hivi giza mpaka unakuta mwingine anashika kijinga anamulika, hata kigiza umulika na kijinga hivi. Kama sio kijinga basi tu vibatari tu anaweka mafuta ya taa basi anako kakibatari kama umeme hamna. Kama kakibatari hakapo basi walileta mishumaa, kwa unakuta anamulikia kamishumaa, haishi giza miaka yote. Na kipindi cha mbalamwezi kile huwa tunafurahiaga sana kwa sisi ambao tulitoka vijijini, huwa tunafurahi sana sana kwamba kipindi hiki cha mwezi hiki hebu ngoja tutoke tulie nje, kwa sababu tulikuwa hatuna umeme, tulikuwa hatuna, unakuta siku hiyo mafuta yameisha ya taa. Kwa unajikuta kabisa tunaenda tunabeba chakula tunaenda kukaa kwenye mwezi basi nje pale penye mwanga wa mwezi tunakula basi tunajisikia vizuri. Vivyo hivyo mwanadamu chini ya jua hawezi kuishi pasipo mkono wa Mungu, hawezi kuishi pasipo neema ya Mungu. Na hiyo neema ya Mungu hushawishiwa na nini? Neema ya Mungu je, inakuwepo alimadamu ipo? Inakuwepo kwa sababu Mungu alisema huonyeshea wema, huonyeshea mvua wema na waovu, inakuwepo tu. Je, ukiacha waovu tu wastawi, hawataweza kuziba? Hawataweza kuziba ule mwanga wa haki? Waovu wakiongezeka hawataweza kuziba mwanga wa haki? Kwa sababu tunachotaka ni kuongeza mataa, tunachotaka ni kuongeza taa ili zimulike pande zote. Tunachotaka ni kuongeza mwanga. Tunachotaka ni kuongeza mwanga ili imulike mahali pengi. Tunachotaka ni kuongeza haki ili neema ya Mungu izidi kuwa nyingi. Tunachotaka ni kuongeza watu watakaoishi kwa haki. Yaani wajilazimishe, wafanye wafanyavyo, wajitahidi, wapambane, alimadam tu waishi kwa haki. Kwa sababu hiyo haki ndio hushawishi neema ya Mungu iongezeke sana katika dunia hii iliyo mbovu sana, iliyo mbovu sana. Sasa ukikataa kuileta nuru, anasemaje hapa katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 19, anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20 anasema watu wakapenda giza, hiyo ni 19, wakapenda giza kuliko nuru. Kwa sababu gani walipenda giza? Kwa sababu ya matendo yao maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Wala hataki kuja kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Yasije mtu huyo asije akakemewa. Ndio maana hujificha ficha huku na huku, hujificha ficha.
Lakini saa hizi kwa nini unakuta maonyo lazima yapite? Ni kwa sababu watu saa hizi uovu wanauita ni haki. Yaani mtu kuishi kwa uovu anaona ni kawaida tu kabisa. Yaani sio, yaani haina shida, haina shida. Unakuta huyu, inashangaza sana ulimwengu uliko ufika huku. Unakuta kabisa dada na kaka wanafunga harusi, yani nao ni harusi kabisa kabisa. Wewe mwingine ambaye ukipendi hicho kitu unasema ni laana kabisa hiyo, mbaya kabisa. Lakini usijue kwamba na wewe kuna kitu nakitenda ni kibaya. Hicho ni kibaya ambacho pia kinaleta giza. Anasema hawa watu hawapendi kuja kwenye nuru kwa sababu wanaogopa matendo yao yasije yakakemewa. Kumbe yakakemewa. Kumbe ukija tu kwenye nuru, automatic nuru ikikumulika, unaweza kusema hii nuru sasa kwa nini imenifanyia mimi hivi? Yaani kwa nini imenimulika? Mimi nilikuwa sipendi giza. Na ndio maana ukuta hawa wanaotongozana wanakuta wanatembea barabarani, taa na ni mwanga wa gari tu ukipita tunakuta wanajikakamua, utafikiri sio wao, wakufunika kofia kichwani, hataki kujulikana. Kama kitu hicho ni chema, kwa nini usikiweke wazi? Sasa kwa kipindi kama hiki, watu wa Mungu, ni kwamba dunia hii alimadamu tu neema ya Mungu itakosekana, watu wenye haki wanaotafuta kuishi kwa haki watakosekana. Hii dunia kila mtu ukitaka kumuonya mtu anasema oh, usihukumu. Ukitaka kusema hiki, usihukumu, usije ukahukumiwa. Ukitaka kufanya hichi unasema usihukumu, usije ukafanyiwa hichi. Kwa hiyo tunashindwa kuishi kwa haki kwa sababu tu unaogopa kwenda kwenye nuru, matendo yako yatakemewa. Niseme kwamba dunia inamhitaji Mungu. Kweli kabisa giza limetawala, kweli kabisa giza limetanda. Inaumiza sana kuona kwamba ukienda ukipanda magari basi unakuta ni kucheza uchi uchi, yani makorokoro nayo yakuta kichwani. Unakuta ni ukifika kwenye gari, ukifika kwenye daladala hii basi ni TV, ni mwendo wa TV awamu hii, si ukisasa tuseme ukisasa ni Mungu angalia roho, sasa uangalia si roho gani? Mungu angalia roho. Unakuta kwenye daladala mara mziki huu unapigwa, vitoto vinacheza uchi uchi uchi. Nenda kwenye mabasi makubwa vitoto vinacheza uchi. Nenda huku unasikia hawa saizi imekuwa ikitawala giza giza, mpenzi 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 mpenzi. Yaani imekuwa kabisa mpaka watoto wamekuwa mashororo, visharobaro, hawataki hata kufanya kazi. Wanawaza tu mziki na kuvaa kepu huku ndo anaonekana yani mjanja kweli, akiviringisha na zile nywele. Huonekana mjanja kweli akiimba tu yo yo yo, huonekana mjanja kweli, yani kana kwamba yuko mjini. Hata akitaka kufanya kazi anaona hizo kazi ni kama zinampotezea muda, na mimi nataka kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo unakuta vimevuruga vuruga mpaka dunia haieleweki, kushoto ni kulia na kulia ni kushoto, yani ipo ipo tu. Hapana, watu wa Mungu, tunahitaji kuipanga dunia hii ili neema ya Mungu iongezeke sana. Yeyote atakayeona hapa pana upungufu ana uwezo wa kusema jamani, hapa pana upungufu, hiki hakiendi sawa, hiki hakikai sawa. Kikubwa tu tuko kumshawishi Mungu aitazame dunia, aione, atuone kwamba Bwana bado tupo duniani, waweza kuturehemu tena, waweza kutusaidia tena. Kila mmoja akisimama tu kwa kujikana nafsi yake, aseme tu mimi sitaki kufanya hiki, mimi sitaki kufanya hiki, mimi nitakuwa nafanya kazi tu, labda nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa naenda kanisani, au nitakuwa naenda hapa, nitakuwa mtulivu hiki, nitakuwa nafanya hivi. Maana hakuna mtu anaweza kaendesha maisha bila mkono wa Mungu. Hakuna. Hakuna. Tukiachia tu dunia ndo itawale, tukiacha tu akina yoyo ndo watawale, tukiacha mipicha michafu tu mtandaoni, watoto wanaharibika tu. Yani unakuta kitoto miaka 6 kinajua kufungua picha mbaya kabisa, ni picha mbaya. Akiingia tu mtandaoni, na tutoto siku hizi tunajua kubonyeza bonyeza simu, unakuta kamefungua huko, kameingia, kanaangalia vyote, yani kanajua vyote, katoto miaka 6. Wakati watu wengine tulikuwa miaka mingi sana hatukujua sijui habari za nini na nini, hatukujua kabisa. Lakini saa hizi miaka 6 unakuta katoto kako bize tukanaangalia picha za uchi. Huyu mtoto akikua, unafikiri utajenga kizazi gani? Watanzania tushtuke, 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 tujue kuwalea watoto wetu katika njia ziwapasazo. Tuishi kwenye maisha yanayotakikana kuishi, sio kwenda na wakati. Yani uko bize tu unaenda na wakati, yani wewe uko bize, uko bize, yani uko bize muda wote, yani hamna hata fikra ya Mungu. Yani ukikumbuka kumwomba Mungu basi ni pale ulipoumwa tu ndio unakimbia haraka, Baba, katika jina Yesu naomba unisaidie, mimi nikipona hapa yani nitaomba, nitamcha Mungu.
Ukipona tu cha kwanza unawaza, jamani, ile shadow yangu ilikuwa pale, nimeweka wapi? Jamani, ile kitu yangu ilikuwa wapi? Jamani, ile pombe yangu ile sijui. Ukipona tu unarudi kule kule tena. Tujitahidi sana, Mungu atusaidie sana. Uje kwenye nuru ili matendo yako yakemewe, yawekwe wazi.